Mimi nahisi kama atamuonea, maana kule sio sehemu nzuri gerezani. Yeye atapata wanaume zake kule, ataenda kufanyiwa kitendo kuliko chochote chofanya hao wanyama. Bora wampe mke wamweke ndani tu basi.
Visa na mikasa vinazidi kurindima kila kukicha visiwani Zanzibar, na kwa hili huwezi kuamini kama hujaliona, lakini ni kweli limetokea huko Mfenesini, shehia kwa Gube, wilaya Kaskazini B, jimbo la Kiwengwa, kisiwani Unguja.
Shughuli zake hapa alikuwa anachunga ng'ombe. Sasa sijui huyo ng'ombe kama naye mzima, maana ng'ombe yenyewe karegea regea. Nakwambia mimi sio kama ndo unadhani masara, mimi ndo nakwambia hicho kitu. Huyo ng'ombe ukimuona kazi yani kazi zake yani ile mdo mdo yani karegea huyo ng'ombe.
Mtu mmoja asiye na haya wala kujua vibaya na asiye na aibu azua gumzo mtaani baada ya kuwafanyia vitendo vibaya ndege na wanyama katika shehia ya Mfenesini kwa Gube, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Hivyo viumbe alivyokuwa anavifanya wakati huo alikuwa wao wenye wao, bata au kuku, wao wenye wao. Wao wazee wao walikuwa wanacheka naye. Lakini sasa hivi ndo ilo wameambiwa mbuzi wanakataa.
Wakizungumza na KTV kwa masikitiko makubwa, wananchi wa Mfenesini kwa Gube wanasema kuwa kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Said Juma Makame mwenye umri wa miaka 20 anatuhumiwa kumnajisi mbuzi wa mfugaji Ashrak Juma Haji ambaye ni jirani yake, kumfungua kwenye banda lake na kumpeleka kwenye jumba bovu na kuanza kumnajisi mbuzi. Na inasemekana sio mara ya kwanza, na si kwa mbuzi tu bali hata kwa bata, kuku pamoja na ng'ombe, kama hapa baadhi ya mashuhuda wanavyoelezea.
Hili tukio ni la mara ya pili. Ni la mara ya kwanza tulimsamehe, tukajua ni balehe tu, ila kutokana na mara ya pili tukajua huyu ataendelea, baada ya hawa mbuzi atakuja na ndugu zetu wa kike. Kwa sababu akija na ndugu zetu wao wadogo wadogo, vile vile tutakuja kushikwa na hasira kali. Kwa hiyo tukaona bora tumpeleke kituoni, na vile vile pia ametutia aibu vijana, kwa sababu tunapopita mitaani, mtaa huu wetu tunaambiwa sisi wabaka mbuzi, tunapopita aibu.
Hatuwezi tukajua kwamba tumemuona si kwa mara ya pili, lakini huwezi ukajua nyuma kama alikuwa analifanya kwa huyo mbuzi au halifanyi. Hapo yeye kaonekana. Hasa huyo sio mbuzi tu, mpaka bata huo mchezo anawafanyia wanyama wadogo wadogo au kuku, huo ndo mchezo wake.
Aibu mtaani kwetu kote, maana nilishuka gari tu narudi kwenye kazi zetu sio nilipopelekwa nisome, naambiwa sio wajua mbuzi na sijafika hata mtaani. Soma la kulevya, naona bangi ndio alikuwa anavuta. Sasa akivuta zile naona ndo ajifanya kwa kile kama hazimo naona. Mahali hiyo siku ya mbuzi naambiwa anataka kumpiga mtu jembe hapa hapa. Kisa hiyo hiyo kesi ya mbuzi, kisa kaka yake wa Sheraki. Anataka kumbia jembe hapo ndo akasema bora kaambia wazee wake.
Aidha, kwa wanafamilia wa mtuhumiwa huyo anayetuhumiwa kumnajisi mbuzi huyo, hawakuwa tayari kutoa mashirikiano mazuri kwa waandishi wa habari kama hapa unavyojionea.
Ipo la kwanza hivyo mnavyosema, sijui mbuzi sijui bata, sina hakika nalo.
Kwa nini sasa? Hebu tuambie kwa nini sasa? Tunataka tujue ukweli.
Hakika ukweli nenda kupika mboga nile na ugali wa sembe, basi niachieni nikapika.
Ah, sawa, ndo ukweli ugali wa sembe. Na mimi utanikaribisha, si ndio? Sasa mbona basi tuambie japo kidogo at least. Kidogo tu.
Hamuwezi mkaniuliza kitu lokwa sina hakika nacho, umefahamu?
Kwa nini? Kwa nini?
La kubwa kanjoni mukae kitako nipike ugali wa sembe mule basi.
Ah, basi tunakuja.
Walimpa nani hata mtu alokataa kupokea barua?
Kwa hiyo hakuna ule ukweli wote juu ya hiyo.
Hilo nakataa. Angelisema nimempa fulani barua, hapo kaikataa, hapo ningelisema kweli. Lakini muulizeni nani aliyompa barua hapa nyumbani na, au nani alomkabidhi kama hii barua unaitwa na polisi? Hilo mimi nakataa. Nasema kwa nini hapo mwanzo waliposema wamemkamata mbuzi, yani wamemnadisi mbuzi, kwa nini wasimchukue mbuzi, wasimchukue na yeye wakenda wakapima? Nini wamchukue mbuzi yeye wasimchukue? Na wakae muda wiki mzima wasije wakamchukua, wasilete barua. Na wasije wakamchukua wao, kwa nini?
Inasemekana kama alikuwa wanaleta barua, lakini wito wenu nyie kwa wao imekuwa ni mtihani kidogo.
Hilo si kweli.
Nao wajumbe wa sheha shehia kwa Gube Mfenesini Tatu Zahor na Mkombe Makame wamekiri kutokea kwa tukio hilo katika shehia yao, jambo ambalo limewapa simanzi wakazi wengi wa shehia hiyo pamoja na kutoa wito.
Vijana walikuja, huyo mwenye mbuzi akanijia hapa na mbuzi wake. Mbuzi wangu kaingiliwa na Saidi Juma Makarani. Nikampigia sheha, nikamueleza. Nikaenda pa wale wenye huyo mtoto, nikawaeleza. Saidi kamuingilia mbuzi wa Ashiraki. Kwa hiyo nendeni kwanza mkamtizame yule mbuzi, lakini wakanambia sie hatwendi.
Kwa sababu wenyewe sasa hivi wana munkari. Kwa hiyo wale vijana wakakaa hawajenda, wakaenda kituoni. Walipokwenda kituoni tukakaa,
Yupi anakwenda kituoni labda
yani huyu mwenye mbuzi alipokwenda kituoni siku ile akaambiwa nendeni siku ya pili muje tena. Walipokwenda tena siku ya pili wakapewa barua. Wakaniletea barua, nikaichukua kama mjumbe. Nikaipeleka pale. Nilipoipeleka mama yake yule kijana,
aliyemwingilia mbuzi?
Akanambia mimi barua siichukui, msubiri baba yake. Na baba mtu nilipokwenda kumpa, naye akasema naye haichukui hivyo hivyo. Wanachodai kuwa mtoto wao hajafanya, lakini ndo mbuzi kapelekwa. Alipopelekwa kule, daktari kampima na kathibitisha huyu mbuzi kafanyiwa kitendo cha
Labda kwa huyu mhusika ambaye anayedai kwamba mbuzi wake ameingiliwa, je, alishuhudia hilo tukio wakati linafanyika?
yani ye mbuzi wake kudai ile kafanyiwa. Alipofika pale yule kijana keshamaliza shida yake, sasa yule mbuzi anamuosha kwa maji.
Kwa ukweli hapo bwana pamefanyika kitu kibaya, si kizuri, kwa sababu ndo kifanyika mnyama, na mnyama yule sasa hivi hafai kuliwa wala kufugwa, maana sasa hivi kisheria achinjwe azikwe. Sasa hivi unasikia anabakwa watoto, anabakwa wanaume, anabakwa watoto wa kike. Sasa hii ni mchezo hatari.